Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.
Hello, habari ya saizi. Kwa majina naitwa Viva Chesco Viva. Kwa leo nimewaletea mada nyingine kabisa, lakini inahusiana na swala la utapeli. Utapeli upo aina nyingi, upo utapeli wa aina nyingi, lakini kwa leo nitazungumzia utapeli ambao unafanyika shuleni na hospitalini pamoja na wanafunzi na mzazi. Hii hutokea pale ambapo labda mzazi amepigiwa simu na tapeli kuwa mwanao amepata ajali na amekimbizwa hospitalini. Na kwa kuwa kiukweli hii ni taarifa ambayo inakuwa inahuzunisha na inastua, unakuta mzazi amechukua jukumu la moja kwa moja kusikiliza na kuchukua hatua zile ambazo tapeli anamwelekeza. Kwa hiyo utakuta tapeli anamwelekeza kwamba hospitalini inatakiwa labda damu, na hiyo damu inagharimu labda kiasi fulani cha pesa, labda hata 400,000. Kwa hiyo anaelekezwa kwamba mzazi anatakiwa aitoe hiyo hela au aitume kupitia namba hiyo ambao anaitumia kufanya mawasiliano. Na baadaye mzazi akiwa na hali ya taharuki, atakapoondoka na kwenda hospitalini, anakwenda kukutana na manesi katika hali ya taharuki, anakuta manesi wanashangaa kuzisikia hizo taarifa. Anasema labda ngoja niende shuleni nikahakikishe, labda huenda hiyo hospitali sio yenyewe. Anachukua hatua ya kufika shuleni, anafika shuleni anakutana na mzazi na mtoto wake yuko salama salimini, na anajaribu kuwauliza walimu kwamba huenda kuna mwalimu yeyote ambaye amenipigia simu hapa kunijulisha kwamba mwanangu amepatwa na ajali. Unakuta walimu anashangaa. Sasa mwisho wa siku anajaribu kutumia ile namba iliyompigia simu, atakapopiga maskini wa Mungu unashangaa hiyo namba haipatikani. Kwa mimi kama mimi nimeamua kujaribu kukumbushia hiki kitu au kuelekeza hiki kitu, ili pale kama mzazi unapokuwa umepigiwa simu kuhusiana na mwanao kuwa amepata ajali, jaribu kuchukua muda hata dakika 2 kuitathmini hiyo taarifa, na mwisho wa siku upate uhalisia, walau anayekupigia akujulishe mwanao amepelekwa hospitali gani. Kama anadai kwamba yeye ni mwalimu, basi akutambulishe jina, yeye ni mwalimu wa wapi. Basi wewe utapata uwezo wa kuhusianisha zile taarifa kwa kule mwalimu na mwanafunzi wako, mtoto wako anakosoma, na maelezo ya yule anayekupigia simu. Kwa hicho ndicho kilichonifanya mimi nifanye uamuzi wa kukumbushia jambo kama hili, baada ya kuona watu wengi wamefika wanaibiwa fedha, anatuma kiasi kingi cha pesa, na mwisho wa siku wewe mwenyewe mzazi unaweza ukapata ajali. Kwa sababu gani? Unapewa hiyo taarifa ambayo ni ya kushtua. Baada ya hapo unaweza ukawa umepaniki, kuna kuvuka barabarani ukajikuta wewe mwenyewe unapata ajali, kitu ambacho si kweli. Mtoto wako unakuta yupo salama salimini katika mazingira ya shule au katika shule ambayo mwanao anasoma. Kwa mimi leo naomba niishie hapo, ndugu yangu, na kuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Kwa elini niwatakie muda mwema na majukumu mema. Asanteni sana sana sana.